Na muda utakapofika.
Tutachukua roho ya kila mmoja wenu.
Kam. Yule ni Kam kweli? Kaka. Vipi? Unajisikiaje?
Oya. Nini kimetokea?
Mimi nina uhakika kabisa wale ni ndugu zangu. Yule ni Ydon kabisa, sijamfananisha. Wala yule sio mchawi. Natamani kuwasogelea ndugu zangu, niwaambie kwamba humu ndani hatutakiwi kukutana kwa pamoja. Najua hata yeye pia alikuwa anatamani mimi nisogee pale. Naondoka namwacha pale ndugu yangu wakati roho inaniuma. Nikimsogelea mimi au yeye atakufa. Siko tayari kuona ndugu zangu wanakufa. Mungu alinde ndugu zangu. Mungu alinde ndugu zangu, ndani ni pagumu sana. Bado napambana namna gani naweza kutoka humu ndani.
Hapo hapo nakutana na mtihani ambao siruhusiwi kukutana na ndugu zangu. Ah! Tutatokaje humu ndani?
Karen, inabidi uongeze bidii. Si unajua kuna mambo mengi ya kufanya na tunahitaji kuwa na nguvu. Kwa hiyo usikate tamaa. Karen, kwani kitu gani kimekupata?
Kuna kijana alinipiga.
Amekupiga? Winnie pia alinigusia kuhusu hilo swala. Amesema kuwa hapa msituni kuna vijana wana nguvu, lakini sijui kama wana nguvu za kichawi kama sisi au wana nguvu za namna gani.
Ina maana wana nguvu kutushinda sisi?
Haiwezekani.
Huyu Kinabo vipi? Au ndo wale wale? Sikia Samundu, hapa kuna kutegeka kirahisi rahisi. Ushakata utumbo, endelea kuukata utumbo. Tumekuja kutafuta mali, twende tukatambe ulayani. Cha msingi ni kuburuza miguu tu hapa.
Kaka, naomba nisaidie, nakuomba kakaangu, naomba nisaidie.
Chura nikwambie. Hizo pigo ambazo unazoniletea hakuna jipya hata moja hapo.
Naomba nisaidie kakaangu. Nakuomba nisaidie.
Unataka msaada gani kutoka kwangu?
Naomba nisaidie kakaangu. Nilikuja na wenzangu huku polini kukata kuni, lakini wameniacha na mpaka sasa hivi njia siioni. Nakuomba.
Siwezi kumpa msaada kahaba. Unadhani unaweza kaniongopea kirahisi rahisi? Bora tu niambie ukweli, umekuja na wanaume wamekupiga mtungo tu huko ndani. Wamekuburugiza, wamekuacha. Na sio mambo mengine. Na mimi ninavyojua siku zote malaya kama mwizi. Akifanya huwa asemi ukweli. Kuwa makini.
Yaani haya ndio maisha ambayo mmetuchagulia tuishi, si ndio maana yake? Yaani mimi nakutana na ndugu zangu lakini siwezi kuwasogelea. Nikihofia watakufa. Kwa nini mnatunyanyasa hivi?
Ni nini kosa kubwa sana ambalo tumewafanyia nyinyi? Kila aina kitu kibaya nimepitia kutoka kwako. Nilishakuelezea hali ya nyumbani kwangu, nilishakuelezea hali ya mke wangu, natakiwa kutoka humu ndani, nikakuomba mpaka msaada lakini ukashindwa kunisaidia. Bado unaendelea kuninyanyasa. Kosa nini? Mimi sihitaji kuendelea kukaa humu ndani basi. Aya, nionyeshe njia niondoke nyumbani. Hutaki. Unaendelea kunipa vitisho kila wakati. Umenipitisha kwenye mangapi wewe dada? Kwa nini naishi kwa shida hivi? Kwa nini mnatupa mateso hivi? Kwani kosa nini? Kwa nafsi yangu ni heri nikapitia chochote. Okay, sasa kama mmedhamiria kutuua, basi naombeni anzeni na mimi. Kila aina vibweka umenifanyia, vinatosha. Mimi binadamu na wewe ni binadamu. Kama sisi wote tumezaliwa siku moja, basi tutakufa siku moja. Niue. Yaani kwenye moyo wangu nimekubali, niko tayari kwa chochote. Niue tu nijue moja, niue. Nimeshachoka kukaa humu kwenye msitu wenu wa mateso huu. Tumewakosea nini? Niue tu nijue moja.
Ni wazi kwamba wewe ni mjeuri. Hivi unajisikia unachokiongea? Basi sawa, hamna tatizo. Kama umeamua kufa, endelea kusubiri, ila muda utakapofika tutawaangamiza wote pasipo kumwonea huruma hata mtu mmoja.